Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara-Mikindani ni moja kati ya halmashauri tatu zinazounda wilaya ya Mtwara, zingine zikiwa ni halmashauri ya wilaya Mtwara ama Mtwara DC pamoja na halmashauri ya mji Nanyamba. Ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 163, Mtwara-Mikindani ni maarufu zaidi kwa kilimo cha zao la korosho. Tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 2025, manispaa hii inatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru ambao umekuja na kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa amani na utulivu.
Habari Tanzania, jina langu ni Damian Goela, afisa habari manispaa ya Mtwara-Mikindani. Na hapa tulipo ni kwenye mnara wa Mwenge uliopo katikati ya manispaa yetu ya Mtwara-Mikindani, mnara ambao ulizinduliwa rasmi Disemba 9, 1962. Kwa mwaka huu Mwenge wa Uhuru tunatarajia kupokea katika manispaa yetu tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Ungana nami tunapoingia mtaani kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali katika manispaa yetu ya Mtwara-Mikindani wakiongelea ujio huu wa Mwenge wa Uhuru pamoja na uchaguzi utakaofanyika Oktoba 2025. Karibu.
Kwa kutambua uzito wa jambo hili, tunaamua kuingia mtaani kuzungumza na baadhi ya wadau wa maendeleo, viongozi pamoja na wananchi wa kawaida kuweza kujua ni nini mawazo yao juu ya ujio wa Mwenge huu wa Uhuru pamoja na kauli mbiu yake inayotoa rai kwa wananchi kushiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Kwa majina anaitwa Zaharani Nganje almaarufu Nganje, niko Mtwara Manispaa. Mimi ni afisa usafirishaji wa mizigo midogo na abiria kwa safari fupi, tumependa kuitwa kama bodaboda. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 ndani ya manispaa ya Mtwara-Mikindani tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru ambao unakwenda na kauli mbiu ambayo inasema shiriki uchaguzi kwa utulivu na amani. Sisi kama vijana ninapenda kujizungumzia mwenyewe lakini pia kuwashauri wenzangu wa kwamba twende tukaupokee Mwenge wa Uhuru kwa sababu Mwenge wa Uhuru unapita maeneo mbalimbali kukagua miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali yetu. Tukienda katika jambo kubwa kabisa ambalo limebeba hii kauli mbiu ya shiriki uchaguzi kwa utulivu na amani, na waasi vijana wenzangu, itakapofika kipindi cha uchaguzi, hususan kuanzia hatua ya awali tu pale kwenye mfumo wa kuanza sasa kutangaza nia, tunasema basi vijana tujitokeze.
Vijana ni muhimu sana kwenye mambo ya siasa kwa sasa hivi, yani kwa tulipofikia, kwa sababu vijana wana madini kweli yani. Yaani vijana wanajua vitu yani.
Na pia kuna vijana mna tabia kwenda kuchukua vitambulisho mpiga kura afu mnafanyia tu mambo yenu. Kwa hiyo tujitokeze kwenye uchaguzi kwenda kuwachagua viongozi ambao wako sahihi, ambao watasimamia maendeleo yetu na wote tutafurahia nao.
Lakini wazee sasa hivi wanatakiwa waemshe vijana, wawaambie vijana na wazee kwamba twende tukapige kura. Unapoacha kupiga kura umeharibu, na unapoacha kujiandikisha umeharibu. Kwa hiyo na imani kwamba wote tukishiriki, Tanzania itakuwa huru sana na itakuwa na nafasi nzuri ya kuishi.
Mimi ushauri wangu mimi nasema hivi, amani hii iliyopo hii, na ushauri jitokeze. Mambo maninga maninga haifai, wajitokeze tusherekee Mwenge wa Uhuru mkoani Mtwara na wilaya ya Mtwara mjini manispaa. Hata viongozi wetu watutambue kama sisi tunapenda mbio za mkoa za Mwenge zinakuja mikononi kwetu, hatuna ubaguzi nazo. Na uchaguzi mimi nimesha mtaani kwangu na wake zangu wote na watoto wangu tumeshajiweka tayari. Na sisi mimi unapoona hapa imamu ninahimiza amani tu ndani ya msikiti wangu, ninahimiza amani tu. Mimi nawashauri wajitokeze katika uchaguzi. Uchaguzi ndio kura nzuri ya kujulikana kama yule anayetawala anajiamini. Akiwa akipata kura kidogo si hajiamini.
Wanawake ni jeshi kubwa. Pamoja na sifa yao nzuri ya kushiriki kuchagua viongozi mbalimbali, bado kuna changamoto ya wao kushiriki kugombea nafasi hizo. Tunataka kujua kwa upande wa manispaa ya Mtwara-Mikindani wamejipanga vipi kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025.
Wenzangu wanaoishi manispaa ya Mtwara-Mikindani, tujitokeze kwenye kugombea nafasi za uongozi. Tuanzie katika mamlaka zote, hasa tukianzia kwenye kata tunazoishi, tugombee kwenye udiwani, kuwa madiwani wa kata, madiwani viti maalum, ubunge. Na sisi wanawake wengine ambao tunatakiwa tupige kura, tushiriki kwenye kupiga kura kwenye vituo vya upigaji wa kura kwa wingi na kuwapa sapoti wanawake wenzetu, kwa sababu kwanza wanawake tunaweza, na wanawake ndio tulioibeba nchi hii, na mikutano yote inajazwa na wanawake. Kwa hiyo wanawake safari hii tushiriki kwenye kugombea nafasi za uongozi ili tushike nafasi za uongozi, tuzifanyie kazi na tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanawake tunaweza.
Jitokeze, kwa sababu mimi huwaga natembea na kauli mbiu yangu inasema uongozi sio mzigo, wanawake tunaweza, kwa sababu uongozi ni akili na utashi, na sisi wanawake tunavyo na tunaweza. Kwa hiyo tunapopata fursa tujitokeze, tuchague, kwa sababu tunaweza, na hata kiongozi wetu sasa hivi ni mwanamke. Kwa hiyo tujitokeze kuanzia kwenye ngazi ya udiwani, ubunge, tujitokeze, kwani tunaweza kuwa viongozi.
Lakini pia napata shauku ya kutaka kuzungumza na wapiga kura ambao watapiga kura kwa mara ya kwanza kabisa, kwa maana ya kwamba kufika Oktoba mwaka huu watakuwa wanafikisha umri wa miaka 18 unaowapa haki ya kikatiba ya wao kupiga kura. Jitihada ambayo inanipeleka mpaka shule ya sekondari Mtwara Ufundi kuzungumza na baadhi ya wapiga kura wapya shuleni hapo. Kutoka kwao nataka kujua, je, ni kipi hasa kimewasukuma wao kwenda kujiandikisha? Na je, wanafahamu umuhimu wa wao kupiga kura? Na ni yepi matarajio yao baada ya kupiga kura hiyo?
Hii ni mara yangu ya kwanza kujiandikisha kwenye kupiga kura. Jambo ambalo limeniinfluence mimi kwenda kujiandikisha kupiga kura, cha kwanza ni wajibu au ni haki ya kila Mtanzania akifikisha umri wa miaka 18 lazima nini ajiandikishe kwenye kupiga kura.
Mimi kama mwananchi, kitu cha kwanza kilichonisukuma kwenda kujiandikisha, cha kwanza ni haki yangu. Umeona? Kwa sababu ukishatimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, ni haki yako kama raia kupiga kura. Jambo la pili lilonisukuma ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yangu. Naamini kura yangu mimi inaweza kutumika kwenye swala zima la maendeleo ya nchi.
Upigaji wangu kura utanifanya mimi niweze kuishi katika nchi hii kwa uhuru zaidi.
Kupiga kura katika hali ya utulivu inahakikisha wananchi kwamba kuna amani, kwamba kupiga kura ni jambo ambalo ni zuri, wanachangia maendeleo katika nchi yao. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kwamba wakati wa kupiga kura kuwe kuna utulivu na amani katika nchi.
Mbali na kuwajengea waumini wake misingi mizuri ya kiimani, dini ina nafasi kubwa katika kushauri masuala ya kimaendeleo pia.
Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia suala muhimu la kitaifa ambalo linatujilia, ambalo ni Mwenge wa Uhuru ambao tarehe 25 ya mwezi wa 5 itakuwa ukiwasili katika mkoa wetu. Na mwenge huo unakuja na kauli mbiu muhimu sana, kauli ambayo kila mmoja mwenye akili anapaswa kuizingatia kwenye kichwa chake, inayosema tuendee uchaguzi mkuu wa 2025 kwa utulivu na amani. Hapa kwenye eneo la utulivu na amani, kila mmoja anapaswa kupigia mistari miwili ya umakini, kwa sababu ndiyo jambo adhimu ambalo linalotarajiwa katika kila moyo wa mzalendo wa kweli wa taifa lake, huwa anahitaji amani na utulivu. Mimi nikiwa kama kiongozi wa dini, lakini pia ni afisa uhamasishaji na maendeleo kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, ninayo shauku kubwa ya kukualika kuishi kauli mbiu hii ambayo ina mlengo mkubwa sana. Na wadau wa amani huwa tuna kauli tunasema, hasa wadau wa amani kwenye mawanda ya dini huwa tunasema bighairi al-amni wassalama la iqtisada fina, bila ya amani na utulivu basi taifa haliwezi kuwa na uchumi. Kwa hivyo kauli mbiu hii ni kauli ambayo kila mmoja anapaswa kuizingatia, kwa sababu ndiyo lengo ambalo alilokuja nalo mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kutaka kuipeleka Tanzania kwenye uchumi mwingine, sio ule ambao ulikuwepo pale zamani. Kwa hivyo ni kauli tunayopaswa kuiishi na wote kwa pamoja pia tushiriki kuiishi kauli, lakini tushiriki katika kuteua wale viongozi ambao tunaona kwamba hawa wanafaa kuendana sawa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na sisi kama kanisa kwa kweli tuna wajibu mkubwa sana wa kuwatayarisha watu wetu kwa uchaguzi, na tumeshaanza kuambia kadiri utaratibu.
Kwamba kuchagua ni jambo muhimu sana, kama tulivyoona misingi hiyo ndani ya kanisa tunavyofanya. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujiandaa na tumeshahamasisha toka tu ripoti tunatangaziwa, kwanza kabla ya kuchagua wajiandikishe. Hakikisha huwezi kuchagua kama hujajiandikisha. Na toka hapo sasa tunajiandaa na matayarisho mengine yanayokuja na serikali kusudi watu wachague viongozi wao kwa haki kabisa, wale ambao tunaona wanawajibika, wale ambao tunaona wanatusaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha watu wetu kwa sababu ni jambo ambalo ni muhimu pia katika kanisa.
Jitihada nyingi zinaendelea kufanyika kuhakikisha ushiriki wa makundi yote katika jamii kwenye uchaguzi ujao. Mwanahamisi Chimbende, afisa uchaguzi manispaa ya Mtwara-Mikindani, ndiye nahodha katika hili.
Mujitokeze kwa ajili ya kujiandikisha, na wale wote wenye nia ya kugombea, huu ndio wakati wao. Wajipime, waone wana vitu gani vya kuendea kuifanyia jamii yao, wajitokeze kuomba nafasi za uongozi. Na wale wengine wote tunatakiwa kipindi cha kupiga kura tujitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura, tuwachague wale viongozi ambao sisi tunawahitaji. Tusichaguliwe viongozi, sisi tunatakiwa tuchague viongozi ambao sisi tunawahitaji kwa ajili ya kututumikia. Kwa hiyo huu ndio muda sahihi.
Kwa siku za hivi karibuni, Mtwara-Mikindani imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo, kuanzia uanzishwaji na usimamizi mzuri wa miradi, ubunifu na utekelezaji wa maagizo ya serikali. Nyuma ya yote haya yupo kijana mahiri na mchapakazi, Mwalimu Hassan Nyange, mkurugenzi wa manispaa hiyo. Karibu Mwenge wa Uhuru, karibu Mtwara-Mikindani.